Habari za saizi. Kuna changamoto imejitokeza nafikiri juzi kuamkia jana, changamoto ya kusafisha barabara yetu, barabara kuu ya kutoka uwanja wa ndege kuja mjini. Askari wetu wa jiji nafikiri kupata maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wakuu, walitoa maelekezo hizi barabara kuu ziwe wazi kwa awamu ya kwanza. Kwa bahati mbaya sana ikawa imetokea changamoto kidogo. Kwa hiyo tunataka tuzungumze kwamba mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wakuu wake wa wilaya wametuomba sisi wafanyabiashara wadogo wa machinga katika mkoa huu wa Dar es Salaam kwa zoezi hili la awamu ya kwanza tuhakikishe tunazipisha hizi barabara kuu. Mheshimiwa Rais anaitangaza nchi kuwa nchi yetu ya Tanzania iwe nchi ya utalii. Barabara kubwa ambayo inapokea wageni katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni barabara ya Nyerere Road ambayo inatoka kuanzia huko Gongo la Mboto kushuka mpaka uwanja wa ndege kuja Vingunguti kuingia mjini. Tunachotaka tuzungumze leo ni kwamba tuwaombe wafanyabiashara wenzetu wa machinga katika mkoa huu wa Dar es Salaam tuwe watulivu. Hata leo sisi tumetoka kukagua maeneo ambayo hayo wafanyabiashara wenzetu ambao wametolewa maeneo ya uwanja wa ndege na Vingunguti, tuone ni namna gani tunaweza tukawapeleka ili wakaweza kukaa wakaendelea na shughuli zao. Lakini pia tunapofikia kwenye haya mazoezi kama haya, basi kwa wakati huu sote tuwe wa kweli, manake serikali yetu inapotuagiza na sisi tusijaribu kutengeneza maneno ambayo yanaweza yakatugombanisha sisi na serikali. Tuwe wa kweli kwa maana ya kile ambacho kimefanyika na kile ambacho umefanyiwa kiwe cha kweli, ili mradi tuende sambamba na serikali pamoja na sisi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa machinga katika mkoa huu wa Dar es Salaam kwamba tuwe wasikivu, tuwe wapole. Ni kweli tunaamini kwamba, na leo tumefanya vikao vingi vikubwa kuhakikisha kwamba basi na sisi tutoke kwa taratibu nzuri, lakini pia kama kuna maeneo ambayo tunapaswa kupangwa tupangwe kwa taratibu nzuri. Mimi ninachokiamini hakuna machinga ambayo anakataa kutoka kwenye hayo maeneo, ni namna gani tu anatoka. Kwa hiyo sisi kama viongozi katika mkoa wa Dar es Salaam tumejitolea leo na tunamhakikishia mkuu wetu wa mkoa pamoja na wakuu wetu wa wilaya kwamba tumeanza sisi kutoa elimu kwa wamachinga wetu wote katika mkoa wa Dar es Salaam. Na hili tumesema wazi kwamba tutajitolea kutoa elimu kwa wenzetu kuhakikisha kwamba namna gani tunaweza tukatoka, yani tunatoka kwa namna bora, lakini pia kama tunaenda mahali tuende kwa namna bora bila kugombana na mtu mwingine yoyote, kuhakikisha kwamba tunaliweka jiji letu katika mandhari mazuri, tunaliweka jiji letu vizuri. Lakini pia tunashauri pia serikali yetu kwamba ya mkoa wa Dar es Salaam kwenye yale mazingira, unajua katika mkoa wa Dar es Salaam tuko wamachinga wengi sana, wengi sana. Kwenye yale mazingira ambayo tunaamini tunaweza tukawapanga vizuri, niendelee kusisitiza tuwaombe sana viongozi wetu ili kuondoa hii migogoro ya hapa na pale, tuwapange vizuri, tuwaweke vizuri kwa wakati. Hili ni ombi, sio lazima, hili ni ombi, tuwapange vizuri wakati tukiwa tunasubiria huo mpango wa kutuhamisha kutupeleka kwenye mazingira mengine ambayo serikali inashirikiana na sisi, tunaamini tunaweza tukakaa tukajadiliana tukaona kwamba wapi panafaa na wapi hapafai. Changamoto imejitokeza pale Vingunguti, nafikiri kuanzia uwanja wa ndege kuja huku juu hatujapata malalamiko kwa wajasiriamali wetu wadogo. Tumepata maeneo ya pale Vingunguti kuna changamoto, wanasema kwamba kuna baadhi ya bidhaa zilikuwemo kwenye mabanda yale wakati wanayavunja. Kwa hiyo sisi, mimi ni waombe wa machinga wenzetu ambao wapo kwenye hayo maeneo. Sisi tumetoka kuzungumza na mkuu wa wilaya, lakini nimetuma timu mimi kama kiongozi hapa katika mkoa wa Dar es Salaam kwenda kule kuona kwamba ni nani ambayo banda gani ambalo lilikuwa na mali, ili tuweze kushare na serikali kwa pamoja, tuweze kuona kwamba ni kweli kuna changamoto hiyo ya mabanda. Lakini kulikuwa na changamoto ya inasemekana kuna mtu amefariki, sio inasemekana, ni kweli kuna mtu amefariki kwenye lile eneo, lakini ule mtu sio kwamba aligongwa na greda na anazikwa, nafikiri mchana huu tumepigwa simu na nimepeleka wawakilishi kule, yule aligongwa na gari, alikuwa anakatiza barabarani. Lakini bado tunaendelea kushirikiana na serikali tuone kwamba aligongwa na gari katika mtindo upi. Ndio maana tumeamua kuitisha hii press kuzungumza wazi kwamba sisi tuwaombe serikali, tuko pamoja na wao kushirikiana nao kabisa. Rai yangu kwao kwamba lazima tuhame vizuri. Sisi tuko tayari kuhama kwenye hayo maeneo, lakini tuhame vizuri, lakini Tunakoenda pia tuende kwenye mazingira bora ili tusilete mkingano baina ya sisi na serikali. Kwa hiyo ndio maana tumeitana hapa kuzungumzia hili jambo. Kwa hiyo sisi kama viongozi katika mkoa wa Dar es Salaam tunaendelea kulifuatilia jambo hili kwa ukaribu, tuwe kushirikiana na vyombo na kushirikiana na wakuu wetu wa wilaya ili kuweza kuona kwamba wapi tunakosea, wapi ambao tunatakiwa tupaboreshe ili tuende sambamba.
Pengine kuna jambo.
Ni kweli sisi tumelifuatilia na muda huu ndo tumetoka huko, manake maagizo haya ni ya RC, maagizo ni ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini aliyashusha kwa wakuu wetu wa wilaya, kwa maana ya mkuu wa wilaya ya Ilala kumwagiza mkurugenzi kusafisha na kwa maelezo kwamba lilipita tangazo juzi kabla ya zoezi saa 10, na kwa maelezo zaidi viongozi wetu wamesema kwamba wilaya ya Ilala ina changamoto kubwa. Kwa hiyo watakaposubiri kusubiri mwezi mzima huu waanze tarehe 30 kuwatoa watu, manake changamoto itakuwa kubwa. Kwa hiyo wameona kwanza kwenye zile barabara kubwa, kwa sababu wanapitisha matangazo, waanze kuwapunguza taratibu taratibu kwenye mitaa, kwenye barabara kubwa ambazo ni sura ya Dar es Salaam pia na ni sura ya nchi.
Kwa hivyo ni agizo la mkuu wa mkoa la mkurugenzi.
Yaani mimi ninachofahamu maelekezo yanatoka kwa mkuu wa mkoa, yanashuka chini. Sasa huku chini naamini wewe unanielewa ninachokisema, kwa sababu maagizo ni ya RC kuhakikisha mkoa wake wa Dar es Salaam unakuwa msafi kwa kushirikiana na sie.
Lakini kama ulivyozungumza swala, wao wako tayari, lakini kupewa muda.
Na mimi nataka nilizungumzie hilo, na kama unifuatilia vizuri kwenye maelezo yangu, ni sehemu ya changamoto ambayo hata sasa tumetoka kuzungumza na viongozi wetu. Hii ni changamoto ambayo tumeiona kweli, lakini tumezungumza na viongozi kwamba hebu tujaribu kuiondoa hii changamoto. Kama wamachinga wenyewe wamekiri wako tayari kuondoka, basi tupeane muda, tupeane elimu. Na ndio maana sisi kama viongozi wa machinga tumejitolea kwamba tutapita mitaa yote ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tunatoa elimu kwa muda huu wa kipindi hichi ambacho tumepewa na serikali. Kwa hiyo ni changamoto kidogo ambayo imejitokeza, lakini tutajitahidi kukaa na viongozi wetu kuiondoa hii changamoto ili kuondoa haya manunguniko ambayo yaliyopo. Na ndio maana umeona leo toka asubuhi tuko kwenye vikao kuhakikisha kwamba tunaondoa hizi changamoto ambazo zimejitokeza. Kiongozi, kiukweli bado sijapata hizo taarifa, na ndio maana nimesema sisi tumeunda timu maalum ambayo imeenda kule. Kuna timu iko msibani, lakini kuna timu wameenda kule kuhakikisha kwamba tunawafuatilia wale ndugu zetu, tujue ukweli. Tunapozungumza hapa tuzungumze kitu ambacho cha kweli tumekiona kwamba kweli kuna ndugu yetu ameumia, yupo mahali fulani, ama sio kweli. Lazima tuzungumze kitu ambacho ni cha kweli. Kwa hiyo timu ipo kule, tunaendelea kuona kama nilivyotangulia kusema, kama kweli kuna watu wa mali zao zimepotea tutajua, kama kuna mtu ameumia tutajua. Lakini kwa leo tutaka tu tuseme kwamba sisi tuko tayari kushirikiana na serikali kwa namna bora ile ambayo tunaamini kwamba tukikaa nao kwa namna bora, basi kila mmoja anaamini kwamba ataenda pale ambapo serikali imempangia kwa namna bora.